Pale ukifanya hivi unabembea, vitu kama hivyo. Lakini sasa wewe unafuata marafiki, unafuata maoni ya ndugu, no, utapotea. Fuata hisia zako zinapokupeleka. Tena usichanganye moyo na mambo ya ndugu na marafiki, utapotea sana. Pia nikakwambia kujua mienendo ya koo alizotokea huyo mwenzako. Nikakwambia kuna makabila yote ni mazuri, lakini kuna zile mila zao. Je, utaziweza? Unaweza kusafiri kila Disemba kuhesabiwa? Unaweza kwenda kila baada ya Pasaka utie timu kwa wakuu? Unaweza kutambika kama wanatambika? You know, lazima ujue kwamba wewe unampenda Mungu, wao wanampenda Mungu, au ndo wakurukaruka usiku na nini. Ujijue kabisa kama ninaingia kwenye vita all my life, that will be all your life. Unafanya prayer tu, wewe ni prayer, unageuzwa kuwa prayer warrior, kupigana na vita za ukoo. Kwa hiyo lazima ujue yeye amelelewaje, amekuzwaje, ametunzwaje. Je, wanathamini wanaume au wanathamini wanawake? Namba 5 nikakwambia ni kamwe usichaguliwe au kupendekezewa mchumba au mke kwa watu wengine. Utaweza kuja kuwalaumu baadaye kikitokea jambo lolote. Sababu sisi wanadamu bwana hatunaga shukrani na wala hatukumbukagi mema. Kwa hiyo usitake kuchaguliwa mtu. Fuata hisia zako. Umempenda mtu wako mfupi, sawa, nenda naye. Umeenda unampenda na mtu wako mrefu mwenye kitambi, nenda naye mama. Usilete mambo kusema unamuonaje? Nichagulie basi, nipe basi yule rafiki yako. Hebu ni connectie, jiconnect mwenyewe. Jifanyie tu wifi mwenyeji hotspot, nenda pale. Utakuwa umejipata mwenyewe. Baadaye vikija kunuka, rafiki yako hahusiki. Kwa hiyo usipende kuconnectiwa sana, ingawa saa nyingine vinalipa, lakini si shauri. Namba 6, umri ni muhimu ila sio msingi wa kuchagua rafiki bwana. Mnaweza mkapishana miaka 20, miaka 10, at least maximum. Mimi namjua mtu amepishana na mume wake miaka 20. Na wanadunda mpaka leo, wako vizuri and they have made it big. Kwa hiyo don't make, yani kama wewe hupendi kupitwa sana na mume wako na unataka umpite, it is you. Sababu hapo unadeal na maisha yako na hisia yako. Mimi nakwambia age doesn't matter. It's just a number bwana. Achana na mambo hayo. Namba 7 na ya mwisho, usitoe maamuzi kwa kuangalia upendo wa nje bwana. Maana huu una hisia nyingi zisizo rasmi kuliko ule upendo wa ndani. Ni rahisi mtu bwana kuweza kuwa msanii. Watu ni pretenders, Red Garden. Wako wengi waliwahi kusema ndio kwa kudanganywa na upendo huu, na leo wanajuta amefanyika mjukuu kwao. Unaona hicho kitu Red Garden? Give it time. Hayo mapenzi mahaba yenu ndio yamekuchanganya, yamekumilkshake, yamekublend. Ila kaa vizuri. Watu they are pretenders. They pretend in order to get something from you. Either be it information, either be it your love, your money, your wealth. Kitu chochote. Watu wamekuwa so desperate sasa hivi. Kwenye mambo ya mahusiano mtu anakuwa na wewe tu ili maisha yake yasonge, kwa sababu ameona yeye akitafuta hapati, lakini kwako ana uhakika wa kula asubuhi, mchana, jioni na hata usiku wa manane. Kwa hiyo angalia vizuri unapojiweka, unapojichomeka. Ukifungua moyo wako, fungua kipercentage kimoja, usiingie mzima mzima, tutakuzika Red Garden, alafu tukusafirishe tukusahau vile vile, na kesho utakuta mtu wako ame move on, ana enjoy life namna hiyo, alafu tunabaki tu tunakukumbuka kwenye picha. So be careful. Hivyo ndo vitu 7 nimeona ni vya muhimu kwako Red Garden na kukusomea leo na kukuletea leo ili uweze kuyafafanua na kuangalia hivi katika hivi kweli nilipitia katika hili uhusiano kabla tujaanza nilizingatia haya. Na kama mko kwenye mahusiano bado mna uwezo wa kuangalia haya, bado hamjachelewa, bado haujachelewa. Unaweza kutathmini wanasema, kuyapima, kuyaweka kwenye Bunsen burner. Ukiona linalalia uzito sana kwenye negative, amka. Ukiona lina balance, basi ujue uko vizuri. Take your time.
Usiharakishe mambo kama nilivyokuambia, watu they are pretenders. Watu ni wanafiki, watu ni kama wana degree ya unafiki. Sasa wewe pia jifunze unafiki. Huyu anakunafikia na wewe mnafikie ili ufikishe ile lengo lako ambalo unalitaka. Kweli this person atanipenda mpaka maisha yangu yote? Je, hii koo ninayoiona, hii koo kweli mimi nitaweza kuendana nayo kweli? Jamani, mambo yenyewe ndo haya, ukienda huko lazima kuvalishwa ngozi. Utawezana? Kama uwezani, sepa, just turn around and go the way you came back. Mna mtu hapa ananiambia Mama Igo, kwa kweli nakusikiliza sana kupitia Mtawala Radio hapo Bustani na Nyekundu. Kongole kwako. Yeah, kongole.